Lakini kuna watu huwa wanaangalia movie za kutisha. Hii kwenye movie za kutisha, mtu akiangalia movie ya kutisha anaogopa kwenda chooni, anaogopa kwenda uani, anaogopa kufunga mlango, anaona kama jini linakuja na vitu kama hivyo. Movie ya kutisha labda kuna jini, madamu nini. Kwa hiyo akilala akiota, akiamka mtu ukimwambia nenda kafunge mlango anashindwa, anaogopa kwenda kufunga mlango, lakini pia vile vile kulala peke yake anashindwa. Je, hii unaweza ukaiweka kwenye aina gani ya ugonjwa wa akili? Karibu.
Asante. Kuna inaingia pia kwenye magonjwa ya wasiwasi, kwamba kuna wale ambao wasiwasi unakuwa mkubwa sana na anakuwa na hofu kubwa sana katika sehemu mbalimbali na katika vitu mbalimbali. Kwamba kwa mfano kama hiyo mtu anaogopa giza, kwa hiyo yani hata kutoka chumbani kwake kwenda kuwasha taa ni issue, yani kunyanyuka pale kitandani kwenda kushika switch iko mbali na kitanda ni issue. Kwa hiyo yani hata akijenga nyumba anaweka switch yake iko pale kitandani ili asipate shida za kunyanyuka. Alafu kuna wale ambao unakuta labda anaogopa sehemu zenye vimo virefu. Kwa hiyo yani akikaa gorofa ya 3 ya 4 akiangalia chini anahisi kama anadondoka, kwa hiyo anaona bora nisikae pale yani. Kwa hiyo ile ni pia ni ugonjwa ambao unatokana na mambo mengi. Inawezekana labda kuna wale ambao unakuta labda aliangalia ndio hivyo, unakuta labda movie ilimgusa hisia zake sana, aliona mtu anadondoka kutoka gorofa ya 12 huko, kwa hiyo anaona kama vile na mimi kitanitokea kile kile. Kwa hiyo yani hivyo inamsumbua. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kuishi nacho, kwa sababu kuna sehemu unakuta labda umeenda kweli, umeenda kwenye sehemu yenye umuhimu, labda kuna sherehe au nini, alafu iko kwenye sehemu ya juu, alafu unashindwa kukaa. Kwa sasa yani inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kuishi nacho, japo ni kitu ambacho tunakiona kinatokea kwa kawaida.